तेरे मेरे दरमियां है बातें अनकही, तू वहाँ है मैं यहाँ, क्यों साथ हम नहीं फैसले।
Basi na sasa ni katika sehemu ya 202 ya Love and Secret, yani 202 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Hiyo ndiyo nambari ya kibusiness. Epuka matapeli wa mjini. Basi bila ya kumaliza zile dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 202 ya Love and Secret, yani 202 ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul. Basi ile burudani ilikuwa imeishia maeneo haya, na mimi bila ya kupoteza zile dakika ambazo nimekuandalia kwenye hii package na kuchukua na nakuleta moja kwa moja kwenye uwanja wa burudani wa MVC Magic Voice Crew. Basi kichapo kilikuwa ni kizito sana kiasi kwamba alikuwa anashindwa hata kujinyanyua pale kwenda nje. Njia pekee aliyoona ni kumpigia sapo aje ambebe. Tunarudi nyumbani kwa Mr. Kutbey, tunamwona Zeynep pamoja na Sinani wanatoka ndani.
Sinan, söyleyecek misin?
Anambia Sinani, utaniambia kwani baba yangu aliweza kukuita hapa?
Babam seni neden çağırdı?
Alimwambia babako hajaniita, nimekuja mimi mwenyewe.
Çağırmadı ki. Ben alıp.
Ciddi misin sen?
Umekuja mwenyewe?
Ha?
Seriously?
Ne görüşmek istedin ki babamla?
Umekuja kufanya nini? Kwani mkuja kuonana baba?
İş için.
Masuala ya kazi tu. Kwa sababu ya kazi?
Evet.
Ndiyo Zeynep, nimekuja kwa sababu ya kazi.
Sonra
Unajua tangu baba yangu ameweza kufariki, majukumu yanaongezeka sana. Kwa hiyo inahitaji nipate kazi ambayo itanipatia mshahara mzuri.
Senin
Basi sawa, nitazungumza na baba.
Nereden?
Atakupatia kazi. Hamna shida.
İş buldu ki bana.
Babako ameshanitafutia kazi.
sana?
Kazi gani ambayo amekutafutia?
Dünyanın en güzel işini.
Kazi nzuri sana hapa duniani.
Senin şu
Nitakuwa dereva wako kuanzia leo hii. Mara mzee alikuwa anatoka ndani pia.
Şoförüm olacak.
Anaambia utakuwa dereva wangu? Anaambia ndio.
kızım.
Binti yangu.
Baba ciddi
Baba, hivi ni kweli? Anaambia ndio.
Mutlu olursun.
Kuanzia leo hii Sinan atakuwa dereva wako.
olurum.
Baba, ninafurahi sana. Nimefurahi sana kusikia hivyo baba.
Sinan,
Kwa hiyo Sinani, wewe ni dereva wangu, lakini usielewe vibaya.
yani hani böyle olmuş
Sawa? Yaani simaanishi kwamba mimi ni bosi wako.
yanlış.
Kaptan şoförüyle görüş.
Aliambia hapana, umenielewa vibaya kapteni. Nitakupeleka popote ambapo unahitaji. Basi binti anafurahi, lakini Sinani anajua tabasamu hili haliwezi kudumu kwa sababu huyu mtu ni mgonjwa. Anakumbuka kauli ya mzee Kutbe ambaye amemwambia ndani. Alimwambia kuna njia moja tu ambayo inaweza ikamuokoa, ni upandikizaji wa moyo mpya.
Kalp nakli mi?
Alimwambia upandikizaji wa moyo, inatakiwa atolewe huyu moyo awekewe moyo wa mtu mwingine. So mostly anaupata wapi? Basi binti anafurahi kweli kweli, maana furaha yake ni kuwa na Sinani.
O zaman gezmek sahile
Basi sawa, naomba tutembee kidogo. Nataka unipeleke Promenade kwa ajili ya sasa hivi.
Şimdi mi?
itiraz.
Niambia ndio.
Yok.
Unapinga ama?
Oğlum.
Hapana, sipingi. Binti yangu ameshasema inabidi umpeleke sasa. Funguo hii hapa.
Emredersiniz efendim.
Asante kwa oda. Basi alichukua funguo moja kwa moja anampeleka kule ambako binti anahitaji kwenda. Sasa amekuwa ni dereva wake, maana watakuwa wote siku zote. Basi gari iwasha, hatimaye anamtoa anampeleka kule ambako alikuwa anahitaji kwenda.
Uygar. Uygar.
Uygar. Sapwe.
Uygar.
Uygar, nini kimekutokea lakini?
Sana ne oldu böyle?
Kimwangalia mtu amevimba kweli kweli usoni. Anamwambia mabadiliko tu kidogo ndugu yangu.
Ufak bir pürüz.
Mabadiliko gani haya?
Mbona shindwa kuelewa? Hivi umeona hali yako jinsi ilivyokuwa?
Büyük planımın yanında
Ambia ni mabadiliko kwenda katika mipango mikubwa.
biraz ufak.
Kwa hiyo hili tatizo ambalo limenipata kwangu mimi ni dogo sana.
Büyük oyun.
Usihofu sababu nitakuwa sawa tu.
Yarın amcamın oğlu
Kesho tutachukua kila kitu ambacho kilikuwa kinamilikiwa na mjomba.
ve kartları yeniden daha
Tutavuruga kila kitu na tutaanza upya.
sadece
Natakiwa ufikirie kuhusu hili, wala usifikirie ambayo mengine atakayobakia. Yote nitayamaliza mwenyewe. Basi kwa msaada wa Sapo aliweza kunyanyuliwa pale.
evet.
Amesema siku zote mabadiliko huwa yana maumivu. Kwa hiyo usihofu katika hili.
Her zaman
Haya maumivu ni kwa ajili ya mabadiliko.
bütün bunlara değer.
Hii itakuja kuwa na faida sana. Mimi ni Yugal, Yugal Salkaya.
Kim o? Herkes görecek Ali Miroğlu.
Kila mtu atamwona Ali ni nani, atajua ukweli wa Ali. Ni jamaa adu yake ni Ali tu. Basi akiwa anachechemea,
Niye daha önce gelmedin?
baba, kwa nini ukuja mapema?
O kadar
Nimecheza peke yangu muda mrefu sana.
İşte geldim oğlum.
Amenishakuja tayari, kwa hiyo usihuzunike, tuko pamoja.
Gerek yok. Hep yanında olacağım senin.
Nitakuwa na wewe siku zote.
kahramanlık yapmak için hiç gelmezsin değil mi baba?
Kwa hiyo hatuweza kuachana tena. Mimi nafurahi kwa sababu ni shujaa wangu baba.
Bırakmadım ki oğlum.
Siwezi kukuacha mwanangu.
Arkadaşının hepsinin babası var.
Tutakuwa pamoja. Unajua nilikuwa ninahuzunika sana kipindi cha nyuma. Marafiki zangu wote walikuwa na baba zao.
Annem
Mimi sikuwa na baba. Nilikuwa nahuzunika lakini sitaki kumuonyesha mama kwa sababu naye angehuzunika pia.
hep Allah'a dua ettim.
Kila siku nilikuwa naomba kwa Mungu babangu aweze kurudi kutoka mbali.
Uzaklar. Ama annem o gelemez.
Lakini mama alisema kwamba huwezi kurudi kwa sababu umekufa.
Bak.
Alimwambia, sikiliza, maombi yako Mwenyezi Mungu ameyapokea.
Kabul oldu. Birlikte.
Hatimaye leo tuko pamoja.
Bizi hiç kimse ayıramaz.
Hakuna kitu ambacho kitatutenganisha tena.
Kötü adamlar babanın canını acıtmak için sana...
Nilisema hivyo ili watu wasije wakakudhuru mwanangu.
Onun için öyle söyledim.
Watu wabaya ambao walikuwa wanamfuatia babako hawawezi kunuzuru kwa sababu babangu yuko hapa, atampiga kila mmoja.
Gelemezlerdi. Benim babam verdi. Keşke benim olsaydı.
Babangu kila siku yuko na mimi na hawezi kuniacha.
Karanlıktan da korkmuyorum.
Kwa hiyo siwezi kuogopa tena. Siwezi kuogopa kiza wala siwezi kuogopa sindano tena.
Korkmuyorum. Çünkü benim elim
Sitaogopa kwa sababu babangu atakuwa na mimi na yuko na mimi, ameshika mikono yangu. Siwezi kuogopa kitu chochote kile. Vizuri sana mwanangu, vizuri.
Aferin, aferin. Ah. Bir şey söyleyeceğim Hatice.
Alimwambia, naweza nikakwambia kitu Dijan?
Birlikte uyu.
Leo naomba tulale wote. Niambia ndio, lazima tulale wote. Basi twende tukalale.
Ne olacağım ben?
Kwa vipi?
Hemen unuttun sanacağım.
Umesahau kuhusu mimi eh? Adijan.
Oğluma beni unutturmaya çalıştığın günlere say.
Hivi yote uliofanya mpaka mtoto amenisahau.
Ali ya.
Akaambia Ali, sio hapa.
Baba, annem de bizimle.
Usizungumze hivyo. Baba, tunamwacha mama.
Üzülme.
Tulale naye pia, sija kahuzunika. Sijui maneno alimpanga mtoto haya. Basi alimwambia njoo, tumfariji tu. Lakini usizani tukilala kuna chochote kitakachoendelea. Basi tunarudi kwa Sevda akiwa ni mtu ambaye mwenye mawazo sana.
Bir Ali senin baban demez.
Huyu binti sijui amekuja kufanya nini.
Çeviriyor ya.
Inakuwaje miaka yote amficha DJ na leo ndo aje amwambie? Hata sijui kwa nini Tuğçe.
Birlikte Tuğçe.
Lazima atakuwa na jambo lake. Kuna jambo ambalo analo.
Babasından ayırmaya hangi vicdan el verir ki?
Lakini mimi ninachofurahi ni kwamba hawezi kutengana.
Da ama birdenbire söylüyor.
Kitu gani? Miaka mingi ona amemficha. Kwa nini hakumleta siku zote hizo? Na amlete saa hizi.
Eğer Ali ile yapmak için yapmıyorsa benim de adım Tuğçe.
Sikiliza Tuğçe. Kama mimi sio Tuğçe, ninachosema hiki ndo chenyewe.
Bence Can'ın babasını bilmesi bizim aramızda
Amesema ninachoona kwamba Ali ana furaha saa hizi.
çok saçma.
Na mimi nafurahi. Akamwambia ni mpuuzi kweli.
Birden bu kadar çocuğunu bahane,
Yaani Sevda ni mjinga. Huyu mwanamke amekuja hapa na lengo moja tu.
tekrar çocuğunu bahane
Anataka arudi katika nyumba ya Ali.
ya bunu
Lengo lake avunje mahusiano yenu. Hakuna kingine ambacho anakitaka. Nakwambia hilo.
Valla kadının niyeti ne olursa olsun.
Amesema kusema kweli lengo ni moja tu.
Ali oğluna kavuştu. Umrunda değil.
Ali amekutana mtoto wake, yaliyobaki anamwachia mwenyewe.
Ne mutlu ki.
Kwa sababu ana furaha.
Neden böyle
Umemuona jinsi gani alivyokuwa na furaha alivyomuona mwanae, jinsi alivyoweza kumuita baba.
dünyalara
Hiyo inatosha.
Anladım.
Anaambia kweli nimegundua.
Sen safsın.
Nimegundua ni kiasi gani ulivyokuwa mjinga wewe. Unashindwa kusoma mchezo unaendeleaje? Basi tunarudi kwa Aldijan akiwa amelala na wazazi wake wawili.
Uyurken bile nasıl belli mutluluğu.
Amelala, inaonyesha jinsi gani alivyokuwa na furaha. Basi akawa anajileta zile za kushikana shikana, yani kumshawishi, lakini Ali hataki hata kusikia, anatoa mkono. Usianze kuleta mitego ya ajabu ajabu hapa. Alimwacha, we baki ulale naye huyo. Ozlem ajitahidi kujirudisha kwa Ali, lakini Ali bado yuko na msimamo wake ule ule.
Ali.
Ali, kwa nini unanifanyia vibaya hivyo?
Kötü davranıyorsun.
Ha? Wewe sababu Aldijan na mimi ni mamake.
İşte Ali Can'a
Kwa nini unanifanyia ubaya hivyo?
En başından söylemen gerekeni söyledin diye.
Anasema yote alitakiwa uanze kuyazungumza tangu mwanzo.
Son verdin diye.
Kwa hiyo kwa sababu umeongea hapa, unataka nikushukuru kwa sababu Aldijan ameniita baba?
Etmemi bekliyorum.
Hayır, teşekkür değil
Hapana, lakini nione jambo zuri.
ki.
Ne
Amesema nini Ozlem? Unataka kuniambia nini labda?
Bizim için
Sisi hatuna nafasi tena. Mimi na wewe ameshaisha.
aklından böyle bir şey geçiyorsa bunu aklından.
Kama unafikiria kuhusu hilo swala, ni bora usimame. Yaani achana nalo kabisa.
Çünkü artık biz diye bir şey yok.
Kwa sababu hatuwezi kuwa pamoja tena.
Hiçbir zaman da olmayacak.
Na wala haitawezekana abadan.
Hep onun yüzünden değil mi?
Akaambia yote kwa sababu ya yule binti, si ndio?
Kız yüzünden.
Kwa sababu yule msichana ndio maana anitendea hivyo. Alimgeukia. Unazungumza nini wewe?
Özlem,
Ozlem, hivi una haki gani ya kuniuliza hivyo? Umepata wapi haki ya kuniuliza maswali kama hayo? Wewe ni nani kwangu?
sen beni.
Uliniacha katika wakati mgumu sana. Au umesahau hilo?
Bedenini
Akaambia nishakwambia kwa nini Ali.
Özlem, bir baba bunu saklamanın, yıllarca onu mahrum bırak.
Akaambia Ozlem, hata kama umeniambia inakuwa ni ngumu sana kusahau hilo. Lakini haikutosha ukanitenganisha mimi na mwanangu. Na hilo je?
Yanı
Vipi kuhusu hilo?
Birinin kızıyla olmanın
Ilikuwa ni ngumu kuweza kukuambia kila kitu. Lakini utakuwaje na mtoto ambaye baba yake amemuua mtoto wetu?
da hiç. Bunu sen de biliyorsun.
Kwa nataka umlaumu Sevda. Sevda amelipa madhambi ambayo kuyatenda yeye, madhambi ambayo ametenda babake, wala hana hatia yeye.
Ödedi.
Basi baada ya kumpa maneno yake, kisha akaondoka, aondoe tumaini la kuwa na Ali. Okay.
Ne zaman
Tunarudi upande wa pili, tunaona kuna mtu anaingiza silaha. Eti magazine inawekwa sawa hii.
Önden
Anaambia cha kwanza takiwa tumchukue yule famasia. Huyu ni Najim, yule bosi wake Pilot kama mnamkumbuka, wa kwenye ile hoteli.
da etek giydir.
Anaambia nataka tumchukue yule binti. Baada ya hapo tutamfuata Pilot. Lazima alipe kwa kitendo cha kutusaliti.
Gününde yardım
Tulimsaidia katika nyakati ngumu. Baada ya kupata mlango ameamua kutusaliti. Kwa lazima alipie hili.
7
Hawezi akaachwa salama. Cha kwanza tunaenda kumchukua Duygu.
Cezasız
Lazima apate adhabu, atajutia kwa hili.
pilot da
Baada ya hapo lazima Ali Horgulu naye tumuue.
içeri atan da bedelini.
Hii na kuahidi lazima ifanikiwe. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 202 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer, The King of Voice. Twende katika sehemu ya 203 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi.
Değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelir.